Ni program maarufu kwa sasa ni ile inayoitwa Building a Better Tomorrow, kujenga kesho nzuri ya vijana. Na program hii inawapeleka vijana kwenye mambo ya kilimo cha mazao, ufugaji, iwe wa mifugo au wa nyuki, lakini pia kwenye uvuvi au swala zima la uchumi wa bahari, uchumi wa buluu, uchumi unaotokana na maji, uchumi wa buluu. Sasa mpango huu ni lengo la serikali kuunganisha au kuratibu shughuli zinazofanywa na JKT kuingia kwenye mpango huu. Kwa tunaposema tunakwenda kukarabati makambi zaidi, makambi yanayofuata yanayokwenda kurekebishwa, mbali na mafunzo ya ukakamavu na kijeshi, yataungana na mpango wa BBT ili kuwajengea kesho nzuri vijana, na wanapotoka pale wajue wanakwenda wapi, wanakwenda kufanya nini. Kinyume na sasa, vijana wakitoka hawakupata nafasi ya ajira, wanazubaa mitaani. Kwa hiyo tunakwenda kuunganisha mpango wa BBT na kinachofanyika JKT ili vijana wawe na mwelekeo mzuri. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi, nimetaja tu baadhi ya mambo ya msingi ambayo Jeshi letu la Kujenga Taifa limekuwa likifanya katika kuwajengea vijana utayari wa kulitumikia taifa lao. Na sisi sote hapa ni mashahidi wa kazi kubwa na za kutukuka ambazo JKT wamekuwa wakifanya katika taifa letu kama tulivyoona kwenye maonyesho yao hapa. JKT inakabiliwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uchache na uwezo mdogo wa makambi kuchukua vijana, upungufu wa zana mbalimbali na mitambo, uchakavu wa miundombinu ya makambi na muda mdogo wa mafunzo kwa vijana wanaokwenda kwa mujibu wa sheria unaosababisha mafunzo kutotolewa kwa ukamilifu. Na kama alivyoeleza mkuu wa JKT, miaka ya nyuma tuliumba kidogo na tukasitisha shughuli hizi, lakini sasa kuanzia mwaka 2013 tumerejesha, na sasa mafunzo haya yatakwenda kwa kasi kubwa na kwa kiwango kikubwa. Hapa nataka nitoe maelekezo kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuandaa mpango mkakati wa kurekebisha makambi haya na yale yote yanayotakiwa kwenye jeshi la JKT. Tuanze na upande wa malezi ya vijana ili serikali ijielekeze huko. Lakini hatua ya pili tutakayochukua ni kuwezesha SUMA JKT kama shirika kuweza kuingia kupata mikopo ili wazalishe na waweze kurudisha mikopo, lakini shirika liendelee. Kwa hiyo kama kutatakiwa udhamini wa serikali au vyovyote, serikali tuko tayari kuwezesha SUMA JKT ili iweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Dhamira ya serikali ni kuliboresha Jeshi la Kujenga Taifa ili liwe jeshi la kisasa zaidi linaloendana na wakati na kutimiza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Mafunzo yanayotolewa na JKT yawasaidie vijana kuwa wazalendo wa kweli wanaothamini utaifa, umoja na mshikamano wa Watanzania na wanaopenda kufanya kazi kwa moyo wa kujituma na kujitolea. Kwa wale watakaoendelea na kazi katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama,